Ya tumewasikia Simba, mnyama Simba ameingia mkataba mnono bilioni 38. Kaka, ni mkataba mnono huo, mkataba mnono. Na kwa Simba mimi sishangai. Unajua kwa nini sishangai?
Ndio.
Ujue Simba ndo alianza kuingia mkataba wa hawa wadhabuni wa masuala ya jezi kwa fedha nyingi. Kama unakumbuka, ya kwanza ilianza bilioni 1.
Yes.
Unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Akaja akaongeza vunja bei tena bilioni 2, kichwa namna hiyo.
Yes.
Akaja Sunderland sijui akaweka bilioni 4 sijui kwa miaka miwili.
Bilioni 4, yes. Bilioni 4.
Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wanaenda next level. Kila baada ya miaka inavyozidi kwenda wamekuwa wanaenda next level. Sasa hivi unaona wameingia mkataba wa bilioni 38, bilioni 5.6 kwa kila mwaka kwa miaka mitano. Kwangu mimi sio mkataba wa kawaida, ni mkataba wa maana sana. Hii inakuonyesha jinsi gani ambavyo mpira wetu unaendelea kupiga hatua. Lakini ukiacha hivyo, mashabiki na wadau wa soka wanapaswa kujua vilabu vya Simba na Yanga vina thamani kubwa sana hivi sasa sokoni. Na ndio maana watu wana uthubutu wa kuweka bilioni 38 kwenye taasisi kama hiyo. Sijui umeelewa vizuri.
Yes.
Mimi sio mtaalamu sana wa masuala ya auditing. Sio mtaalamu wa masuala ya hesabu. Lakini mimi nataka nijikite zaidi kwenye kile ambacho walichokizungumza Simba Sports Club. Vile vipaumbele ambavyo alivizungumza yule mzabuni aliyokuja kuwekeza pale.
Yes.
Kwanza kabisa issue ya uwanja. Kitu ambacho mimi naamini kinapaswa kufanyika sio yale maneno ambayo yamezungumzwa pale. Vinapaswa kufanyika vitendo. Kaka, miaka mitatu nyuma, miaka mitatu, miaka miwili kama na nusu nyuma hivi, Engineer Hersi alisema atawatengenezea Young Africans uwanja pale. Mimi nawe ni mashahidi.
Ndio.
Yaani akiwezi kupita kipindi chake hapa katikati bila wao, bila uongozi wake kuwaachia Young Africans uwanja wa mashabiki takriban 20,000.
Yes.
Hivi tunavyoenda sasa hivi mbakia ni kama mwaka mmoja hivi na miezi kama 4 hivi 5. Ile ahadi mpaka leo haijakamilika pale. Kaka, hivi vilabu vya Simba na Yanga vimeingia mikataba mingi ya ushirikiano na baadhi ya vilabu kutoka nje. Tunakumbuka hapa wakati CEO wa Simba alikuwa ni Barbara Gonzalez. Waliingia makubaliano mpaka na Al Ahly ya Misri. Lakini mpaka leo yale makubaliano walioingia hatujui yamenufaisha vipi Simba Sports Club. Singida Black Stars waliwahi kuingia makubaliano na Monastir ya Tunisia.
Yes.
Lakini mpaka leo kaka hatuoni yale makubaliano yamefikia. Kwa hiyo hizi ahadi zimekuwa ni nyingi. Yaani mimi natamani kuona Simba wanatengeneza uwanja wao. Uwanja ambao utawafanya kwanza waepuke gharama za kulipia. Kwa mfano hapa kiwanja cha KMC Complex, mechi moja tu ni milioni 6.
Yes.
Mechi kwa nyinyi kama mna uwanja wenu, ina maana hizo gharama mnakuwa mmeziepuka. Sasa fikiria kwenye msimu wa ligi kuna mechi ngapi? Ina maana hapo Simba na Yanga wanalipa shilingi ngapi kwenye uwanja wa KMC? Kiasi ambacho kama wangekuwa na uwanja wao, hizo gharama ndogo ndogo mnakuwa mmeziepuka, zinaenda kwenye matumizi mengine. Sijui umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo idea ya kutengeneza uwanja kwa huyu mzabuni mimi naona ni nzuri.
Yes.
Lakini inanifikirisha kwa sababu hata mfadhili na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa maana ya Mo Dewji alishawahi kuahidi ahadi. Simba walishawahi kuchangishana fedha kwa ajili ya kutengeneza uwanja. Yes, nakubali kabisa kwamba Simba ni moja kati ya klabu ambazo zimetuonyesha kidogo kuna kitu wamekifanya ambacho kinaweza kikatupa imani kwamba wanaweza wakatekeleza kwa kutengeneza uwanja wa mazoezi pale Bunju. Nice kabisa. Lakini hivi viwanja vingine Na hizi ahadi zingine tunataka zitekelezwe. Mzabuni amesema kwamba atakuwa anatoa milioni 100 kwa ajili ya youth program, kwa maana ya soka la vijana. Nice one. Hii nzuri. Lakini mzabuni pia amesema atakuwa anachangia milioni 100 kwenye pre-season ya Simba Sports Club. Nice. Mzabuni pia amesema atakuwa anachangia milioni 100 kwenye Simba Day. Simba ni lidude likubwa my brother. Mzabuni kachungulia fursa. Leo tunazungumza kuhusiana na mkataba wa Simba. Tunazungumzia kuhusiana na hii kampuni ya J-Root ambayo imekuja kuwekeza kwenye klabu ya soka ya Simba. Jana fikiria, baada tu ya kutangaza ile tenda, ile kampuni hakuna hata mtu mmoja alikuwa anaijua. Wewe ulikuwa uijua, la mimi sijui. Lakini baada tu, sijui umeelewa vizuri. Baada lakini ya kutangazwa tu kuwa mzabuni wa Simba na kutangaza hizo, tayari kila mtu ameijua J-Root. Hii ndio faida wanayoipata hawa wawekezaji kwenye klabu hizi kubwa. Hizi klabu zilipaswa kufaidika zaidi ya hichi ambacho tunachokiona. Ni fedha nyingi, ni fedha ambazo kiukweli ukiziangalia zinavutia. Tunahitaji ukuaji wa taratibu taratibu, lakini kiuhalisia hivi vilabu vingepaswa kupiga fedha nyingi zaidi kuliko hata hizi ambazo nyinyi mnaziona hizi hapa. Kwa hiyo kwangu mimi sitaki kufanya mchanganuo zaidi wa mahesabu, Simba watapata nini, watapata sijui faida gani na nini na kadhalika. Mimi nafikiri tunapaswa kukaa chini na kuangalia what is going on. Sio umeelewa vizuri eh? Nini ambacho kinaendelea? Alafu baada ya hapo ndio tukae chini sasa, baada ya miaka mitatu tuje tuulize Simba, uwanja uko wapi? Vipi kuhusiana na utekelezaji wa kimkataba kuhusiana na hizo fedha hizo ahidi, huyo mwekezaji milioni 100 mara sijui milioni 100 ya nini? Tuje baadaye tuulize, kwa sababu ahadi hizi zimekuwa nyingi lakini zimekuwa hewa. Lazima tuseme ukweli. Tunahitaji hizi ahadi wanazotoa hawa wawekezaji kwenye hivi vilabu zitekelezwe. Simba wanahitaji fedha nyingi kwa ajili ya kufikia malengo. Mo Dewji wakati anakuja na wazo la Simba Sports Club kufanya vizuri kimataifa na kuchukua ubingwa wa CAF Champions League na Confederation Cup, watu walimcheka. Kila mtu alimcheka. Hey, huyu tajiri vipi huyu? Huyu tajiri karogwa, wewe utaenda kuchukua ubingwa wa Afrika nani? Lakini my brother, leo tunaishi kwenye mawazo ya Mo Dewji. Simba Sports Club wamefika nusu finali ya CAF Confederation Cup. Nikikurudisha miaka 8 nyuma, ulikuwa ukiambiwa Simba Sports Club wanaweza kufika nusu finali ya CAF Confederation Cup au robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, ulikuwa unaweza kukubali? Lakini yale mawazo yameishi. Namuamini sana Mo Dewji kwa sababu tayari kaisha prove hilo, ni bilionea kijana namba 1 barani Afrika. Kaka, huwezi kupata huo bilionea namba 1 kirahisi rahisi tu hivi hivi kama hujafanya kitu. Ina maana jamaa ana IQ kubwa. Si umeelewa vizuri eh? Kwa sababu Mo ana hayo ana huo mtazamo wa kutaka Simba iwe iende next level. Basi hizi ahadi ambazo zimekuwa zikiahidiwa zitekelezwe. Tuone Simba wakienda kwenye mabadiliko ili hii klabu ijiendeshe kibiashara zaidi. Watoke kwenye hizi propaganda na siasa siasa za kipuuzi ambazo kwangu mimi nafikiri hazina maana yoyote. Simba wanahitaji wachezaji bora, wachezaji wenye quality ya kwenda kucompete kwenye level ya kuchukua ubingwa wa Afrika kama Al Ahly, Esperance de Tunis, kitu ambacho kwa hivi sasa sio rahisi kwa sababu Simba hawana hela na budget ya kuweza kuwafikia wale wakubwa. Ikitokea Simba wanachukua ubingwa wa CAF Confederation Cup, ikitokea wanachukua ubingwa wa CAF Champions League, kwangu mimi bado ni fluke, kwa sababu Simba bado ni feeder club, pamoja na kuishi kwenye hayo maono ya Mo Dewji. Lakini bado Simba leo hii akija Al Ahly anamtaka Elie Mpanzu, hawezi kutikisa kibericho, atamuuza tu kaka. Kaka, unaiona bilioni 2 pale, wakati Elie Mpanzu ulimchukua milioni 150, lazima udende ukutoke kaka. Lakini Al Ahly wanaweza wakatikisa hicho kiberiti, Esperance de Tunis wanaweza wakatikisa hicho kiberiti, Mamelodi Sundowns pia wanaweza kaenda sokoni wakamnunua pale Mamelodi Sundowns Kuna mshambuliaji kutoka Brazil anaitwa Arthur Oliveira. Kaka, sio chini ya bilioni 8 wale watu wameenda kumchukua. Al Ahly walienda kumchukua Wissam Abu Ali, sio chini ya euro milioni 2. Bajeti ya klabu ambayo inawaza kuchukua ubingwa wa Afrika. Sasa hiyo bajeti unaitengenezaje bila kuitengenezea thamani klabu yako? Hawa wawekezaji wakaweka hizi fedha ambazo tunaziona hivi sasa, na kweli ziwe fedha kweli, sio kiini macho. Yaani sio tunaambiwa tu wameweka bilioni 38 alafu baada ya miaka mitatu tukija kuhoji tunaambiwa hamuipendi Simba, mnaichukia, mnachuki. Tukihoji, manake ujue sisi mashabiki wa mpira wa Bongo wanapokeaga sana hizi taarifa vizuri. Alafu baadaye zikiwa hazitekelezeki, sisi tukija kuhoji kwa nia njema, hao hao tena wanatugeuka sisi, wanatuona sisi ni wabaya, kana kwamba tunawafanyia fitna. Kumbe ni uongo. Tunahoji kwa nia nzuri ya hivyo vilabu viweze kufikia kwenye hayo malengo ambayo wamekuwa wakiyahitaji na wakitamani kufika. Huo ndio uhalisia, my brother. Kwa kwangu mimi nafikiri Simba tuwapongeze kwa huu mkataba. Ni mkataba mkubwa, mkataba mzuri ambao utawafanya waende kwenye next level. Na kwa sababu tumezoea hivi vilabu vinapenda kushindana kwenye vitu kama hivi, utashangaa na wenyewe Young Africans wanaibuka huko walipotoka wanakuja huko. Sibula vizuri. Umesikia nandi Iliza ya Azam inavyopigwa madongo na Ahmed Ali. Umeona? Inawatia pia hamasa. Azam FC wanaweza kaenda tena wakanunua basi lingine nandi ghali zaidi. Kwa hiyo mpira wetu unaendelea kuongezeka thamani. Ligi yetu inaendelea kuongezeka thamani. Watu wanaona kweli watu wako serious kwenye eneo la uwekezaji. Kwa hiyo tukitoka kwenye uwekezaji tukija huku ndani ya uwanja, waamuzi wawe fair, tuone hiyo fair competition na hizi timu zingine ndogo ziendeshe vizuri, tunapata ushindani halisi na kadhalika. Ligi yetu mimi nakwambia inaweza ikaenda juu zaidi na kwenda kufika hata kwenye rankings za kuwa ligi namba 1 ama hata namba 2 kama ilivyokuwa PSL. Kwa huo ndio mtazamo wangu na maoni yangu kwa uwekezaji huu ambao umefanyika Simba Sports Club. Ni uwekezaji mzuri, unavutia, safi kabisa, lakini lazima tuwaonye, ahadi zitekelezwe. Isiwe kiini macho kila siku ahadi ahadi afu hakuna cha kutekelezeka. Baada ya miaka mitatu akikutekelezeka chochote tutakuja kuhoji. Jamani vipi? Tukihoji tusitukanwe. Nia yetu ni njema. Tuone mnyama Simba Sports Club anatengeneza uwanja wao watu 12,000, 10,000. Tuone mnyama Simba Sports Club hizi bilioni 38 tuone zikibadilisha taswira nzima kama ilivyokuwa kwa Mo Dewji alivyoweka maono yake akabadilisha taswira nzima ya Simba. Leo Simba tunazungumzia wanacheza nusu finali ya Confederation Cup pale Amaan Complex Zanzibar. Yalikuwa ni mawazo, ameishi kwenye yale mawazo akawekeza. Tumeona wachezaji wengi wazuri wamekuja hapa, na mwisho wa siku hata Young Africans nao wakaiga, wakaingia kwenye huo mkubwa, wakaanza kuwa serious kwenye mashindano ya kimataifa na wenyewe wakafika mpaka finali ya Confederation Cup. Lakini wasingeiga, wasingekuwa nayo matamanio na Mo Dewji asingekuwa nayo mawazo, tusingeona vilabu vinakuwa. Kwangu huo ndio uhalisia.
Yes. Tumalize na kuangalia moja ya kipengele ambacho wamekiweka. Nimeona pia hata kampuni ya Adidas wakati anaingia Arsenal alisema kwamba watakuwa wanasajili mchezaji mmoja ambaye atakuwa anahitajika na timu ama mashabiki wanamuhitaji, mchezaji ambaye anaweza akawa kama icon ambaye atawasaidia wao kwenye kuuza jezi. Ukiangalia wachezaji ambao wanatakiwa, mfano mashabiki ama Simba wakataka mchezaji mwenye thamani ya bilioni 1, bilioni 2, unaona kuna hela anaweza katoka ama ndo tutegemea wachezaji wa 200, 300?
Tusubiri. Inawezekana, ila tusubiri. Lakini kwa bilioni 1 Simba kununua mchezaji wa bilioni 1, hiyo mimi sioni. Ya milioni 500, milioni 400 inawezekana. Na hawa wawekezaji wanaweza wakachangia hata milioni 200, 300. Tumeona wakati Paul Pogba anatoka Juve anaenda Manchester United, walikuwa ni Nike, ni Adidas wale.
Yeah, Adidas.
Ni Adidas.
Yes.
Waliwaongezea Manchester United kiasi cha fedha kwa ajili ya kumnunua Paul Pogba. Lengo ni nini? Paul Pogba akija pale kibiashara wanaikuza brand. Lakini Paul Pogba ni star, ana uwezo pia wa kuisaidia timu kufanya vizuri kwenye eneo la uwanja. Umeelewa vizuri? Kwa Manchester kama ikifanya vizuri, Thamani inapanda na hata wale wafanyabiashara wanaweza kufanya biashara yao kinini kirahisi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Simba pia. Hawa wawekezaji wanataka kuikuza brandi na thamani ya Simba Sports Club kuanzia ndani ya uwanja. Lakini Simba wanapoendelea kufanya vizuri, wao ndio wanazidi kujitangaza kuanzia kimataifa mpaka ndani. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni shida, wapo sahihi na wanastahili kufanya hivyo. Na Simba wanastahili haya mavuno kwa kile ambacho wanachoendelea kufanya. Hata wao wamevutiwa kwa sababu Simba wanafanya vizuri. Huo ndio uhalisia.
Dada, shukrani.